Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Faiza Ally. Mange Kimambi pamoja na Faiza Ally. Faiza Ally yuko na ujauzito. Faiza Ally yuko na ujauzito na kuna video hapa ambayo Faiza Ally bwana aliweza kuiposti akiwa na huo ujauzito, alafu nakuja na kusema kwamba najidai. Unaona bwana, so Faiza Ally yuko na ujauzito na katika ule ujauzito wake anasema yes na najidai tu. Akaweka hapa hashtag 40 and fabulous. Unaona bwana, so akasema najidai, kwa yuko na ujauzito, yuko na mimba. Unaona bwana, yuko na mimba. Sasa baada ya kuwa ameposti bwana hiyo video kwenye akaunti yake ya Instagram, Mange Kimambi bwana akaja akichukua ile video na kuja na kusema kwamba, anasema kwamba sisi kama sisi Mange Kimambi app, anasema kwamba tumeshatoa zamani sana kuhusiana na hii habari kuhusu mimba na historia nzima ya mtu aliyempa mimba huyo Feza Kessy, na mpaka Instagram yake tukaitagi. Anasema kwamba anakujua na tukajua kabisa kuwa mimba ilipatikana wapi. Unaona bwana kwamba Mange Kimambi anakuambia wao kama timu ya Mange Kimambi app tayari walikuwa na historia ya Feza Kessy kuhusu mimba yake, aliyempa mimba, sehemu waliokuwa mpaka hiyo mimba ikapatikana. Mange Kimambi anakuambia yote wanaijua, yote wanajua. Sasa hapa watu bwana, baada ya kuwa Feza Kessy amepata mimba, eti Feza Kessy, Faiza Ally, jamani, Feza Kessy na Faiza Ally, okay. Faiza Ally bwana kuwa amepata mimba nyingine na nini, huyu akaja akasema kwamba mi mwenyewe kwa kweli ni single mama anayezaa mara ya pili na ya tatu bila ndoa, nashangaa kwa kweli wanawezaje? Unaona bwana, so yeye anasema kwamba yeye mwenyewe ni single mama, lakini anashangaa sana wanaozaa mara ya pili alafu na mara ya tatu. Yani mara ya kwanza inaweza katokea kama bahati mbaya, lakini sasa anashangaa kwamba watu wanawezaje kuzaa bila ndoa kwa mara ya pili na mara ya tatu. Anasema anashangaa kwa kweli wanawezaje, kwa sababu kwamba sio kila mtu ana focus na ndoa na sio kila mtu ana ubavu wa kutoa mimba kama wewe. Huyu akaja akasema kwamba bora ana vitoto vyake atalea na mwanaume anayefuata. Anasema kwamba kidude kwamba atalea, kwamba bora na vitoto vyake atalea kwa mwanaume anayefuata kidude tu kikupe mimba halafu anakazana kulea mwenyewe. Sijui maana kwamba kwa mwanaume unafuata kidude tu kikupe mimba alafu unakazana kulea mwenyewe. Okay. Akaja akasema pia kwamba kuzaa kuzaa tu, anasema kwamba awe wa ndoa au sio mtoto wa ndoa, bado ni mtoto wako tu. Kwa hiyo watu wasizae watoto kisa hawana ndoa. Anasema kwamba ndio wale wanaofika miaka 45 wanaanza kutafuta watoto. Ndoa ni baraka na bahati. Ila kama haijaja basi usijibanie kuzaa. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe Faiza ni wa aina hii ya wanawake ambao bado hawajajitambua. Anasema kwamba kuzaazaa hovyo ni kutojitambua. Eti nazaa hawa ndio ndugu zangu. Ndugu zako wapi? Umedanganywa na janaume, unalegea, unajibweteka, unapewa mimba. Huo ni ujinga na kutojitambua. Usingo mama sio sifa. Huyu akaja akasema kwamba mlitaka jamani asizae, kama nyie mmezoea kutupa mayai endeleeni kutupa, hajazoea kutoa mimba ndio maana kaitunza. Huyu akaja akasema kwamba kuzaa watoto wa uzinzi nao ni sifa. Kwa sababu kwamba tulia, kuolewa sio sifa, nikwambie, kila mtu ana maisha yake. Kwa sababu kwamba pole shoga yangu, endelea kuzaa kama mwenda wazimu, mzinzi mmoja wewe. Anasema kwamba sijui hapa ana maana gani. Anasema kwamba unaonekana wewe una gundu, kwa nini uzalishwe mpaka mara tatu alafu usiolewe? Pole. Huyu akaja akasema pia kwamba niko na mmoja na siwezi zaa hovyo kama sijapata wa uhakika. Kama alivyosema Damange, endelea kuzaa, kwamba kama alivyosema Dada Mange, endelea kuzaa mwanamke.
Yakaja akasema kwamba hauzalishwi, unazaa, unazalishwa wakati unaenda kufanya mapenzi kwa ridhaa yako. Alafu mimi ninaye comment nimeolewa kwa taarifa yako. Anasema kwamba ila hata nisingeolewa bado ningezaa na ningelea watoto wangu vizuri tu kabisa. Ndoa sio maisha, ndoa ni sehemu ya maisha. Yakaja akasema pia kwamba nadhani huko kwenu walioolewa wapo, unaweza kuwauliza. Mimi niliolewa, mume akafariki, samahani kwa hilo. Good night ma'am. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba sawa, hajitambui, ushaona anaomba msaada sehemu yoyote ile wa kulea watoto wake. Anasema kwamba halafu sio kila mtu jamani ana focus na ndoa, kila mtu ana mipango yake na maisha yake. Alafu kitu kingine tutafuteni pesa ndo utajua kuwa hazai hovyo. So huyu hapa anasema kwamba manake mtu kisha kuwa na pesa it means hakuna tena historia ya kuzaa hovyo. Yakaja akasema ninavyotamani mtoto, Mwenyezi Mungu akinibariki leo wa kwangu nitamsifu sana. Congratulations to her. Huyu akaja akasema utapata tu Mungu wa rehema, God's time is the best. Yakaja akasema tafuta mume anaitwa unaitwa mahari ya paka. Ukimaliza jamani sijui maana. Okay, anasema kwamba tafuta mmea. Okay, nilikuwa nadhania tafuta mume. Tafuta mmea unaitwa mahari ya paka. Ukimaliza kubleed tu basi kunywa hiyo dawa. Yakaja akasema usijaribu huu mwaka lazima upate, usijali huu mwaka lazima upate katika jina la Mungu. Amen. Yakaja akasema pia kwamba ila jamani hata kama unaupenda usingomadha ila angeangalia na kwa watoto kwamba na ila angeangalia na kwa watoto mtoto wa kwanza Mnyakyusa, wa pili sijui ni Mpemba, yule haya watatu ni Mchaga. Jamani, si bora uzae na mwanaume mmoja watoto wote uwe singomaza na watoto wa baba mmoja kuliko watoto watatu baba tofauti tofauti. Da, hapo amuombe Mungu ampe maisha marefu, la sivyo watoto watapotezana, maana kila mtu ataenda kwa baba yake.